Tunapata headline ya Diamond kuitafuta tuzo ya Diamond YouTube. Asa story iko hivi, sisi tunajua kwamba tuzo ya YouTube ya Diamond Play Button inatolewa kwa channel zinazofikisha na kupata subscribers milioni 10. Na hii ni alama ya mafanikio makubwa kwenye dunia ya digitali. Na tuzo hii inatengenezwa na chuma kilichopakwa rangi ya fedha ikiwa na kipande kikubwa cha kioo kisicho na rangi kinachofanana na alama ya pembe tatu ya play button. Sasa hadi Machi tarehe 23, 2024, channel 995 duniani zimefikisha kiwango hiki cha subscribers milioni 10. Diamond Platnumz akiwa na subscribers milioni 9.49 yuko ukingoni kufikisha hatua hii ya kihistoria. Mafanikio haya yatamweka kwenye nafasi ya kipekee sio tu ndani ya Tanzania au Afrika Mashariki bali pia kimataifa, ambapo wasanii watatu tu wa Kiafrika wameweza kufikia kiwango hiki kwenye YouTube ambayo ni Mohamed Ramadhani, Saad Lamjarred na Soul King. Sasa ulinganifu kati ya jina la Diamond na hadhi ya tuzo hiyo una maana kubwa kwa sababu Diamond kama jiwe la thamani linawakilisha kitu kisichopatikana kwa urahisi, na hivi ndivyo alivyopitia Diamond Platnumz kwenye safari yake ya muziki. Tuzo hii itakuwa ni utambuzi wa juhudi zake, uvumilivu na ubunifu ambao umemsaidia kuwa msanii anayeng'aa kimataifa. Kwa mashabiki wake Diamond Platnumz, kwa hii Diamond Play Button itakuwa ni ushuhuda wa juhudi zao pia, kwani kupokea tuzo hiyo inahitaji ushiriki wa karibu wa mashabiki ambao kwa miaka 13 wamekuwa wakimuunga mkono na kumfanya kuwa mmoja wa wasanii vinara wa YouTube Africa. Hivyo tuzo hii itakuwa ni alama ya hadhi yake kama msanii na nembo ya mafanikio ya kipekee na utofauti kwenye majukwaa ya kimataifa. Kwa sasa ni hayo kupitia C Update.